Kwa kweli mchezo tumeuona, dakika 90 tumeziona, ingawa dakika 90 zetu ni nzuri kwa pointi, ila kwa uchezaji ilikuwa sio nzuri sana, kwa sababu hatujafanya mazoezi. Timu tumeiangalia, tumeangalia wachezaji pia, tulichoumia kwa golikipa yetu pia kaumia, kwa hiyo hatujui atakuwa naye nusu msimu au msimu mzima, ila kwa jinsi ya uchezaji umekaa vizuri na tunashukuru benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamejituma, tumepata pointi 3 muhimu na magoli mawili. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa hiyo baada ya ushindi huu pia tuwashukuru pia viongozi wetu kwa mshikamano walioonyesha wakiwa kule Kaitaba.
Ndio.
Bukoba, viongozi walishikana na tukashinda hii mechi. Kwa hiyo tunashukuru tena kwa hiyo.
Vipi timu imekukosha?
Timu imenikosha kidogo, lakini sio ninavyoitarajia.
Eh?
Tumeanza taratibu. Sijajua si ni uchovu wa dabi na kutofanya mazoezi, sijajua, lakini timu imeonyesha kidogo, ingawa mwalimu tena kaingiza manani mengine, lakini bado tumefanya vizuri kweli.
Lakini kumekuwa kuna ongezeko jipya pia la kumuona bwana mdogo kila msimu unapoanza anakuwa na bahati ya kuanza na kushaini, lakini katikati ya msimu huu anapotea. Maurice Abraham unamzungumziaje?
Kwa Maurice Abraham kweli kila msimu anaanza yupo juu afu baadaye anapotea. Kwa hiyo mwalimu mimi ninapoomba aendelee kumpa nafasi ili tuwa nani mechi, kwa sababu timu yetu ni timu ya pressure. Kwa hiyo anapokosekana labda mchezaji kaumia au kafanyaje au katoa boko, basi anaanza kusugua benchi mechi inokuja. Kwa hiyo mimi mwalimu nawaona tuendelee kumpa muda vile vile Abraham Morris yafai, kwa sababu Chama kidogo tunamuona eji na nguvu na spidi inaanza kupungua. Kwa hiyo tuendelee kumwamini ule mtoto Abraham ili timu iendelee kufanya vizuri.
Timu endelee kufanya vizuri. Suma Dumbia akacheza leo.
Dumbia bwana nimemuona. Yaani ukinitajia Dumbia mimi naona viongozi bado wamenikosea heshima kwa wewe kumletea Dumbia. Dumbia hamna kitu, sio mchezaji. Sio mchezaji.
Kwa nini?
Dumbia hajaonyesha chochote ndani ya Msimbazi wa kuleta mabadiliko yoyote.
Lakini ni posti imekula posti ile.
Imekula posti kawaida, hata mimi ningepewa mimi ile pale ile. Ningeshinda mimi pale. Chama au Mpanzu pale. Hawezi kupiga juu kwa sababu yupo peke yake. Anakuja anaufinya tu, anaufinya na anafunga. Ile sio kupeleka juu. Mimi Dumbia bado kwangu mimi hapana.
Lakini hata Bakari Msimu alikosa ile.
Sawa, hata kama alikosa kukosa, lakini Dumbia kwangu mimi hana nafasi kwenye kikosi changu mimi. Kikosi changu mimi hana nafasi, hata sababu hayupo.
Mpinzani wako jana kacheza na wewe leo umecheza. Nikikwambia unipangie timu bora ya weekend na timu nyingine pia zimecheza.
Ndio.
Wachezaji wengi wanatokea timu gani?
Mimi kwa kikosi changu mimi, kwa sababu mimi timu yangu Simba, nitakutajia baadhi ya wachezaji Simba, lakini kidogo naweza nikagusia wa Singida. Umeona wa Singida kidogo nimeangalia mechi yao mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mechi ambayo nimeangalia Singida na nimeangalia hii ya mechi ya leo ya Simba. Ila hizi zingine basi sijaangalia kwa sababu sipenda kuangalia mechi ambazo hazinihusu sana. Na Singida nimeangalia kwa sababu kuna mchezaji nampendaga kumwangaliaga, afu yupo kule. Sasa yupo kule napendaga kumwangaliaga.
Pengine silaha ni kuelekea wapi sasa? Maana X Factor pia ni kama imekuwa zengwe.
X Factor mimi nilikwambia hata ulivyonihoji mahojiano yale, nilikwambia Simba na ubabaishaji wa viongozi wetu, wakae chini wamalize tofauti zao. Hizi tutazidi kudanganywa tu na watu wa Simba. Sisi tunakubalia yale mazaa, yani tunakubali hata kitu kikiwa cha sio, sisi tunakiweka ndio. Viongozi washikamane. Umeona, hii ni watu wa kupanga kwa sababu usajili ushaisha, umefunga jana dirisha, watu wamekaa na mabando yao mpaka saa 7 usiku, tunasubiria ule X Factor, hakuna cha nini zaidi ya Yanga. Kumbe tumewatabiria Yanga. Maana X Factor hao imeenda kwenye Yanga. Tumeona wamemtambulisha mtu wao. Lakini sisi hakuna cha X Factor, labda ndio hii ya magoli mawili ndio kwetu X Factor. Lakini chini hapo hakuna chochote.